Unatazama ER Media TV Tabora Town.
Tumerudi tena pale pale, bado hatujabanduka.
Tumeng'ang'ania.
Leo pamepamba moto.
Tumeng'ang'ania ndani ya ER Media TV.
Hatuwezi tukabanduka jamani.
Hatuwezi kupoa.
Aha, hapo sasa nakuachia hiyo mada ya machawa. Utuambie ama uambie watazamaji wetu ambao wanapenda sasa machawa eh?
Hapa tunazungumzia hichi kipengele cha machawa. Machawa imekuwa sasa machawa wako aina nyingi, lakini kuna machawa upande wa siasa kwa wanasiasa.
Kila kona. Ndio.
Unakuta wabunge, madiwani wana machawa wao. Utakuta wasanii wana machawa wao. Utakuta wachungaji, mashehe wana machawa wao. Lakini isitoshe tena kabisa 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 mpaka kwenye majumba yetu ya kupanga unakuta kila mtu ana chawa wake.
Wapo.
Yaani chawa wamekuwa ndo chawa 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 chawa.
Yani wapo sehemu yote. Ai, sasa unafikiri kwamba au machawa wanakuwa wako sahihi? Kwa sababu wanakuambia kwamba chawa anaweza kaacha kazi zake za msingi za kufanya, anaenda kufanya.
Akafuatilia uchawa.
Aha. Sasa anakuwa yuko sahihi.
Hapo sasa inategemea huyo chawa yuko namna gani. Hiyo inakuwa sasa inakuja tunaweza tukaenda sasa hata kiroho sasa. Kiroho kwamba kiroho unajua kuna ibada safi na chafu.
Ndio.
Sasa na hiyo kwenye uchawa na wenyewe kuna uchawa msafi na uchawa mchafu.
Kama ile wanasema eti
Sasa huyu
wa Roho Mtakatifu.
kuna yule ambaye anapenda kwenda kuharibu, yule ina maana ana uchawa mchafu. Na kuna yule anaye mchawa wa kwenda kutengeneza, yule ndo ana uchawa mzuri. Kuna yule mchawa ambaye anamjenga bosi wake.
Ndio.
Yule chawa mzuri. Lakini kuna chawa yule anayeenda kubomoa. Wanasema hivi, wana jamaa analipuka. Huyo chawa tena, huyo mbomoaji. Mbomoaji.
Sasa kama huyo chawa ambao unazungumzia kuhusiana na bosi. Sasa chawa kama huyo anaweza kuwa na faida yoyote kuhusiana na uchawa wake? Kuna kitu ambacho kinaweza kikamletea faida kuhusiana na uchawa wake?
Ndio hapo niliposema kwamba kuna uchawa mweupe na uchawa mweusi. Uchawa mweupe una faida. Uchawa mweusi una hasara. Kwa sababu uchawa mweusi anabomoa. Kwa hiyo kama anabomoa ina maana hasara lazima ipatikane. Lakini uchawa mweupe ina maana anajenga. Anaweza akatengeneza vitu ambavyo huvijui. Anakueleza bwana kuna 1 2 3 hivi na hivi, unafunguka na wewe masikio unaona kumbe hapa nirekebishe hapa 1 2 3.
Ndio.
Huyu uchawa mzuri. Lakini yule wa kuweza kubomoa una habari. Leo walikuwa wamekukalia. Leo yuko fulani na fulani na fulani.
Wamesema nini?
1 2 3 wanakuja kuharibu. Sasa na wewe hapo unalipuka sasa. Atanitambua, atajua mimi nani.
Unakutana sasa inakuwa ni ya kubomoa.
Huo uchawa wa kuharibu.
Kama kwa kuhusiana na wasanii, hawa machawa wa wasanii, mbona wanazungumza kwamba wanasema kwamba wao wanakuwa na faida kubwa kuhusiana na hizo kazi zao za uchawa. Unakutana amejenga, wanasema kwamba amejenga, sijui amefanya nini.
Si ndio hivyo sasa anavyokuchukulia bosi? Anavyokuchukulia bosi kama unampelekea ule uongo wa kuharibu, si ndio? Na yeye bosi anaukubali, atakuona wewe chawa mzuri. Atakuona chawa mzuri, atakupa unachokitaka.
Aha. Sasa ningekuuliza swali lakini usinicheke. Ni swali tena ni ombi. Sasa unaonaje mimi nikiwa chawa wako?
Wewe ukiwa chawa wangu. Sasa wewe ukiwa chawa wangu wewe utaniharibu.
Ndugu mtazamaji, umesikia? Madam Janifa amekimbia.
Utaniharibu. Utaniharibu nikiwa chawa, ukiwa chawa wangu bwana.
Yaani ana roho mbaya, ana roho mbaya. Yaani hataki na mimi nipate zile faida za uchawa. Mimi nilikuwa nafikiri nikiwa chawa wako naweza nikapata kitu chochote kile.
Utaharibu kabisa kwa chawa wangu, utaharibu.
Na
Sema sasa hata cha msingi tu ni kuwaambia tu machawa, wao machawa wa upande wa siasa
Aha, na mimi ndo nitaka kuzungumzia hapo.
wawe wanawaambia hao wanaowachawia.
Ndio.
Si ndio? Wanawaambia vitu vya msingi vya kujenga, sio vitu vya kubomoa.
Kwa sababu vitu vya
Unapokuwa chawa basi muangalie na Mungu kwamba uchawa wangu uwe basi uchawa mweupe, usiwe uchawa mweusi.
ndio.
Na hao machawa wa kwenye kwa wasanii vile vile.
Waambieni hao ambao mnawachawia mambo ya msingi ya kujenga. Hata hawa machawa ambao wako kwenye majumba ya kupanga.
Sasa wale sasa ndo tatizo.
Sasa hao kwa mwenye nyumba utamwona yeye ndo chawa sasa. Yaani wapangaji wote hamfai, anaonekana yeye tu chawa, anajitengenezea yeye.
Na yaliwahi kunikuta hayo.
Hiyo mbaya. Kwa hiyo unapofanya jambo angalia na upande wa pili, angalia upande wa Mungu, angalia na upande wa shetani. Sasa kama unajiona kwamba mimi niko upande wa shetani ni kuharibu tu, ujue kwamba unapoharibu basi na wewe ipo siku utaharibikiwa.
Ni kweli. Ni kweli hasa hasa au ambao unazungumzia kwamba wa machawa wa wapangaji sasa. Unajikuta wewe alafu inakuwa ni mbaya sana.
Huko ndo kasheshe lipo huko.
Unajikuta wewe nyinyi wote ni wapangaji. Hapo ambapo unaishi sio kwako. Nyote mmepanga. Lakini unakutana unakuwa uko chawa wa mama.
Wa mwenye nyumba au baba mwenye nyumba.
Ha, ndio hivyo. Lakini unakuwa unamkosesha amani mwenzio, sijui unafanya nini na
Hana amani. Mara hata kama imetokea dharura hajafagia, labda amepata dharura kidogo, unaanza hajafagia leo, hajapiga deki chooni, sijui hajafanyaje, unamjaza yule mwenye nyumba, unamjaza. Ukirudi kwa unakuta mtu uso huo.
Umevimba, inakuwa sijui nini, inakuwa sio vizuri.
Inakuwa na kama mwezi muhame.
Mpaka nakuwa nasikia hata roho mbaya akikutana hiyo siku Mungu amekujalia mashallah, umepata zako nyama kama hivi, nyama za Uturuki zipo, umepata
Mji mzima unanukia nyama za Waturuki.
umepewa kanyama, sasa acha na mimi leo. Unajua kwamba mtu kama amezoea kula vibaya, siku amekula vizuri, anaweka jiko lake nje. Anasema acha na mimi niweke jiko langu nje jamani, ili na mimi nionekane kama nimekula. Sasa
Unatafuta na kitunguu saumu ili kanukie mtaa mzima.
Sasa unakuja kujikuta kwa sababu kuna kitu ambapo kanakuwa kako pale katikati, unakuja kujikuta tena inaleta vurugu. Kwa hiyo machawa nyinyi wote ambao mnaendelea kututazama, unaweza kuwa uko mtazamaji wetu wa ERTV, lakini uko chawa kwa sehemu hiyo. Sisi hatujui, unaweza kuwa uko chawa sehemu fulani, kama sijui uko chawa, wewe ndio unajua. Tunakwambia kwamba uchawa unatakiwa kufanyaje? Kuwa makini.
Unachagua kuwa na uchawa mzuri au uchawa mbaya.
Aha. Kuwa mbaya, lakini
Lakini uchawa mzuri ndio hata Mwenyezi Mungu anakupa baraka zake.
ndio unasababisha unakuwa na faida kubwa, sio uchawa wa kuvuruga ama wa kutaka kusema. Mara nyingi unasikia unasema eti roho mtakafujo. Hapana, usiwe na uchawa. Usiwe na uchawa wa kuleta fujo, inakuwa sio vizuri.
Wa kuleta fujo.
Aha. Kwa kumalizia kipindi chetu, kuna kitu ambacho unaweza kuzungumzia ama kumalizia malizia kuhusiana na kipengele hiki cha machawa?
Kitu cha kumalizia ndio kama hicho nilichokuwa nimesema kwamba kwa upande wa machawa wachague maneno ya kuwaambia au wanaowachawia, maneno ya kujenga, ili yani kama unamuona ana mapungufu huyo unayemchawia ndio muelezee, bwana, hapo kuna moja, rekebisha moja mbili tatu hivi na hivi. Hapo utakuwa umefanya jambo la msingi sana.
La msingi.
Pia na wale ambao tayari nyinyi mna machawa, kila anachokuja kukuambia chawa wako kipime kwanza, si uchunguze, sio unakurupuka tu, unafika tu umeambiwa jambo umevimba, unataka kupasuka, unataka kufanyaje, kama utawameza watu wengine.
Chunguza. Bila. Aha.
Fanya uchunguzi, ukishafanya uchunguzi utakuwa na majibu sahihi.
Kwa vizuri. Tumemalizia kipindi chetu hapa cha Machawa, wewe ambao unaendelea kututazama ama ambaye anaendelea kufuatilia sana vipindi vya ERTV Media. Nafikiri ingekuwa ni vizuri kama wewe ni chawa, sisi tumesema, na kama unaweza ukaweka comment yako, unaweza ukaweka comment yako, hamna tatizo. Lakini kama wewe ni chawa mbaya, vizuri ujirekebishe, uwe chawa mzuri, ili uwe uchawa wako uweze kukuletea uweze kuletea manufaa ama faida katika familia yako ama katika wewe mwenyewe kwenye maisha yako wewe mwenyewe. Aha.
Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya ER Media TV.
Bila acha kucomment pia.
Usiache kucomment, kulike na kushare.
Aha, na wengine ili waendelee kuenjoy, waendelee kupata vipindi vingi sana, kwa sababu hapa tuna vipindi vingi sana.
Tuna vipindi vingi vingi vingi, usiache kutufuatilia.
Haya, kwenye mic alikuwa ni mamdogo ama ukitaka unaweza kumuita Kurwa Efrazia. Nilikuwa pamoja na mwenzangu Madam Jennifer, umesikia?
Hapa nipo Madam Jennifer aka Nkwimba, Nkwimba Mboje.
Aha. Kuimba. Haya, sisi wote tunasema bye.
Bye bye.
Siku nyingine tena, ila usiwe unakosa kuwa unafuatilia vipindi vyetu vya ERTV. Kwaheri.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.